A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bifadlillahi bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma atammu salati wa afdalu taslimi ala sayyidina wa nabiyyina Abul Qasimi Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi tayyibin at-tahirin. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu mpenzi katika imani, nina furaha kukualika tena kujumuika nami katika msururu wa darasa hizi, tukiwa hii leo tuko katika darasa la 11 la somo letu la tarikh, ama ukipenda historia ya Bwana Mtume salawatullahi alayhi wa alihi wasallam. Katika darsa iliyopita tuliweza kujadili Bwana Mtume ni jinsi gani aligura kutoka Makka na kufika katika mji wa Madina, na pia tuliweza kujadili kwa mukhtasari japo ni jinsi gani Bwana Mtume aliweza kuwaunganisha almuhajirin na ansar, na ni bahthi ndefu ambayo inahitajia masomo mengine na tuliweza kuashiria vile vile. Hii leo tunataka kuingia katika baadhi ya matukio yaliyotokea katika mji wa Madina. Naam, hatuwezi tukajadili matukio yote yaliyotokea katika mji wa Madina, kuanzia kugura kwa Bwana Mtume, kupokewa kwake, kujenga kwa msikiti wake na vitu vingi ambapo vilitokea, bali tutataka kuangalia ghazawat au vita vilivyotokea baada ya Bwana Mtume kugura na kuingia Madina, na ni vitu vipi ambavyo vilipelekea mpaka vita hivi vikatokea, au ni kwa nini kulikuwa na vita baina ya Bwana Mtume na watu wengine. Na hili swali mara nyingi huwa tunaulizwa, wanasema ikiwa Uislamu ni dini ya amani, ni kwa nini tunapigana au kwa nini kuwe na wanajeshi ambao wanalinda? Na hii swali ukielekezea kila mtu, haimaanishi mtu akiwa na wanajeshi au haimaanishi ikiwa mtu anajiandaa kwa ajili ya vita basi mtu huyu ni mchokozi au ni mtu asiyependa amani. Na dalili ambayo tunaiona ni kwamba nchi zetu zote ambazo zinaishi katika ulimwengu wa sasa hivi zote zinazo majeshi waliokuwa tayari kuilinda na kuitetea nchi. Hii haimaanishi kivyovyote ya kwamba nchi yenye wanajeshi na silaha ni nchi yenye kupenda uchokozi, la, bali ni sehemu ya kujilinda, na tutaweza kujadili kwa mapana na marefu ni kwa nini vita hivi viliweza kutokea na ni jinsi gani Bwana Mtume aliweza kukabiliana nao. Basi kama tulivyoashiria, baada ya kugura Bwana Mtume na maswahaba wakaingia katika mji wa Madina, wale Makureshi walikuwa wameponda sana mali yao, yani sehemu ya mali na utajiri na senti zilizokuwa katika mji wa Makka ambazo zilikuwa zinamilikiwa na Waislamu. Baada ya Waislamu kutoka katika mji ule na kuhama, basi Makureshi wakajimilikisha na Waislamu wakawa wanaishi katika hali ngumu. Lakini ilikuwa ni ada kwa Makureshi kufanya biashara na kupita katika mji wa Yathrib baada ya kutoka katika biashara zao. Basi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na baada ya kusikia kwamba Makureshi wamechukua mali ya Waislamu na wamekwenda kufanyia biashara, akaonelea ni vyema wale ikiwa watakuja kupitia katika sehemu hii, sisi tuweze kuvamia na kuchukua mali yetu. Na hii ni jambo ambalo kila mtu akifikiria ataona lina usawa wake. Hebu angalia, tuliweza kujadili katika kipindi kilichopita au katika somo lililopita, Bwana Mtume pamoja na kuwa alikuwa amepewa amana ya senti nyingi, ya mali nyingi, na alikuwa ameweka vitu vingi, na pamoja kuwa watu wale walikuwa na wadui na wanataka kumuua Bwana Mtume, alimweka mtu na akampa majukumu ya kurudisha mali ya kila mtu ampe mwenyewe. Lakini Makureshi walikuwa si hivyo, waliweza kuiba mali ya Waislamu. Basi Waislamu wakaweza kujiandaa na wakaenda ili kuchukua mali yao kutokana na msafara ule ambao ulikuwa umebeba mali na umekwenda kufanya biashara, ili waweze kurejesha mali yao. Hapa ndipo tunapoingia katika vita vya kwanza kabisa katika ulimwengu wa Uislamu ambavyo ni vita vya Badr au Ghazwatul Badr. Vita hivi vya Badr ni kama tulivyoelezea mukaddima, ni kwamba Waislamu wanataka kurudisha mali yao. Basi Mtume alikusanya masahaba wake wapatao takriban 313 Wakaondoka wakafunga safari wakijua kwamba kuna msafara unaokuja ambaye kiongozi wake alikuwa ni Abu Sufyan, anatoka katika biashara ili waweze kurejesha mali yao. Lakini Mwenyezi Mungu aliwaahidi mojawapo ya vitu viwili ambayo inaitwa ihda alhusnayain, ima wapate mali yao, na ima ikiwa hawatopata mali yao basi watambue fika kwamba Makureshi wataweza kuwavamia ili wapate kufanya vita nao Waislamu. Basi ikatokea kwamba Abu Sufyan aliweza kupata habari na tetesi ya kwamba Waislamu wamepanga kuwavamia na kuchukua mali yao. Basi akabadilisha njia aliyokuwa akirudi nayo na akapitia njia ya pili, Waislamu hawakuweza kumpata. Lakini pindi alipofika Makka wakawa ni wenye kukaa na wakajadiliana, na kama ada sheitani alikuwa yu pamoja nao na akiwanasihi ya kwamba twendeni tukamalize hawa Waislamu sasa, manake wamezidi. Basi Abu Sufyan kwa haraka haraka wakakusanya wanajeshi wapatao 950 na wakaelekea sehemu iliyokuwa ikiitwa Badr limuqatalati almuslimin, ili waweze kupambana na kupigana na Waislamu. Basi vita vikawa ndiyo sehemu ambayo Mungu alikuwa amewaandikia Waislamu ya kwamba watapigana vita, mali watakosa, lakini yote itakuwa ni kheri. Basi hawa maswahaba tunaweza kuona ni watu wachache, ni watu 313, na wanaokuja kupambana nao ni takriban watu 950. Yani kivyovyote ukiangalia hata kwa wale ambao wanapanga logistics au strategies au mikakati ya jeshini, wanasema miongoni mwa vitu ambavyo vinasaidia wanajeshi kupambana na jeshi lingine ni idadi, ikiwa idadi yao ni kubwa. Hata pale ambapo tunaambiwa kwamba jeshi la Marekani au jeshi la nchi fulani ni jeshi lenye nguvu, ni kwa sababu wamezingatia idadi yao, yani wana idadi kubwa sana kiasi kwamba wakifika huenda wakawa ni idadi ya raia ya baadhi ya nchi, ikawa kila mtu hataki mshika mwanajeshi mmoja hawezi kupambana nao. Basi Makureshi nao wakahesabu namba yao, wakaona kwamba sisi tuko watu 950, basi tuchomoke twende tukapambane na nani? Na Waislamu. Basi walipofika ikawa ni asubuhi pale ilipoanza vita. Nam, vita vikaanza na vita vikapiganwa, vikawa ni vita shadidi kwelikweli, lakini Mwenyezi Mungu aliahidi kuwanusuru waumini. Basi aliyotumia baadhi ya wanajeshi ambao wanajeshi hawa Makureshi walikuwa hawawaoni, ni wanajeshi waliotumwa na Mwenyezi Mungu kutokana na malaika. Ndipo shetani alipoona, kwa sababu yeye ana uwezo wa kuona zaidi ya wale wanadamu, baada ya kuwashawishi Makureshi ya kwamba twendeni vitani, alipoona kuna wanajeshi wa ziada akasema, inni ara ma la taraun, hakika mimi nayaona yale ambayo nyinyi hamyaoni. Akasema inni akhafu llah, mimi kuanzia sasa hivi namuogopa Mwenyezi Mungu. Akachomoka zake, akawacha wale ambao walikuwa amewaleta vitani waendelee na vita vyao. Basi ukiangalia vita hivi vilikuwa shadidi, na wakanat natijatul ma'araka, na natija ya vita hivi vikawa ni vizuri sana kwa Waislamu. Kwa nini? 70 qatilan wa mithluhum min al-usara min al-mushrikin, wakawa wameuawa watu wapatao 70 miongoni mwa mushrikina wa Makka, na wakatekwa mateka wa kivita wapatao pia idadi hiyo ya watu 70. Basi Makureshi walipoona vita vimekuwa hivi na wanazidi kuuawa, wakakimbia na kuacha vifaa vyao pale, na Waislamu wakawa ni wenye kuchukua ushindi. Ama almuslimun, ama wale wanajeshi wa upande wa Kiislamu, fafaza 14 rijalan minhum bishahada, basi watu 14 miongoni mwa maswahaba walopigana katika zita za Badr wakaweza kupata shahada. Na waaddat hadhihi alharb ila izzati almuslimin, vita hivi kwa sababu ndivyo vita vya kwanza kabisa, vilikuwa ni vita vya muhimu kabisa, kwa sababu wangeshinda Makureshi wangetaka mpaka kumuua Bwana Mtume na kuangamiza kabisa Uislamu na kuutokomeza, lakini ikawa ni kinyume cha matarajio yao, bali Waislamu wakapata ushindi Na wakapata kutukuzwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wakawa ni jeshi lenye kuheshimiwa na wakawa wamepata ushindi ambao utaendeleza dini yao. Wa idlalu shadid lilkuffar, na makafiri pamoja na idadi yao kubwa wakaweza kupata udhalilifu, wakawa ni watu madhalili, wakawa ni wenye kukosa ushindi na kushindwa, wakawa ni wenye kukimbia. Basi Waislamu wakanyanyua nyuso zao juu kwa furaha na wakimshukuru Mwenyezi Mungu ya kwamba amewanusuru. Hivyo ndivyo vita vya kwanza ambavyo vilipiganwa katika Uislamu ambavyo tunavijua kama vita vya Badr. Ni vita vilivyopambanwa dhidi ya kabila la Banu Kainuqa. Banu Kainuqa walikuwa ni kabila miongoni mwa makabila ya Mayahudi kama tulivyoashiria pale mbeleni. Tulisema kwamba kulikuwa na kabila tatu za Mayahudi wakiishi Madina, nao walikuwa wakifanya fujo na wakitaka kumiliki na kuiendesha Madina. Lakini alipokuja Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na akawaunganisha kabila za Aus na Khazraj, na ikawa idadi ya wale waliomwamini Bwana Mtume inazidi kuwa nyingi kila kuchao, basi walihisi ya kwamba Bwana Mtume sasa hivi ameanza kuleta tishio na atatuharibia biashara zetu, na yeye atatuharibia utawala wetu ambao sisi tulikuwa tumeupanga. Basi walipovamia Makureshi, nao wakaona hii ni fursa kubwa sana ya sisi kuwavamia Waislamu na kuwamaliza. Kana intisaru lmuslimin fi ma'rakati al-Badr matharu kalakin liyahudi al-Madina. Basi Waislamu waliposhinda vita vya Badr, wale Mayahudi waliokuwa katika mji wa Madina walianza kupatwa na hofu. Kwa nini? Alladhina kanu yantadhiruna hazimatu lmuslimin, walikuwa wakitarajia kwamba hawa Waislamu watapigwa vita wamalizike, na kwa sababu wao wameshaanza kuwa ni force na ni watu wanaojulikana na ni watu wanaoleta fujo na ni watu wanaotaka kutawala mji wetu wa Madina, ikiwa watamaliziwa au watamalizwa na kuuawa na Makureshi, kwetu itakuwa ni kheri na tutaweza kumiliki nini Madina. Wahakadha badaat kabilatu Bani Qainuqa alyahudiya bilqiyami bibughdhi almumarasati aladaiya tijahu almuslimin. Basi hawa Banu Qainuqa wakawa wanafanya uadui na kufanya baadhi ya vitendo ili kuwaudhi Waislamu na kuwafanyia uadui ili kuwafanya Waislamu wapatwe na hasira na waingie katika vita. Katika mwezi wa Shawwal katika mwaka wa pili baada ya kugura Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, qama al-yahud fi ahadi ayamihi biihanati mara'atin min nisa'i almuslimin. Basi mmojawapo wa mtu katika kabila la Banu Qainuqa, Myahudi, akaja akamuudhi mwanamke wa Kiislamu, akamtoa hijabu yake, akawa ni mwenye kumfanyia uadui mwanamke. Na hili hali tunaona wale makhabithi wa Kizayuni hata katika siku hii hizi ambazo tunaziishi wanakuwa ni wenye kufanya dhulma dhidi ya wanawake wa Kifalestina, mwanamke akiwa mzee, mwanamke wengine ni wanawake wenye mimba, wengine ni watoto wadogo, wanawaudhi tu, almuradi kuwaudhi na kuonyesha udhalilifu ya kwamba Waislamu hawana chochote. Basi kulikuwa na Muislamu mmoja ako katika maeneo hayo, na alipoona ya kwamba mwanamke wa Kiislamu anaudhiwa na huu ndio Uislamu, akasimama kumtetea mwanamke yule, na yule Myahudi alipojaribu kupambana naye akafanikiwa kumuua. Basi kulikuwa na Mayahudi kadhaa walipoona kwamba yule Muislamu amemuua yule mwenye kumfanyia uadui yule mwanamke wa Kiislamu, nao wakakusanyika na walikuwa wengi, na wakamuua nani yule ambaye amefanya kumtetea yule mwanamke wa Kiislamu. Basi walipofanya hivyo wakakimbia, na kawaida ya Mayahudi walikuwa wakiishi katika ngome au walikuwa wanaishi katika kuta. Kwa hivyo wakaingia katika kuta zao ambazo zilikuwa ni ndefu na wakajifungia kule ndani wasitoke, kwa sababu washajua sisi tumefanya makosa na mida yoyote Waislamu wataweza kufanyaje? Wataweza kutuvamia. Baada ya hapo Waislamu wakaamrishwa na Bwana Mtume ya kwamba sasa hivi nendeni mkawazingire watu hawa na muende mkaokoe jina Na Waislamu. Basi baada ya kuzingira mji ule kwa muda, wakawa watu hawa hawana tena ila kuomba msamaha, na wakamuita mtu mmoja ambaye aje akuwe mpatanishi wao. Hata ntahala amru ila tawassut halifu lyahud Abdullah ibn Ubay. Huyu ndiye walimchukulia kama mtu wa kuja kuzungumza na Waislamu. Alladhi ittafaka maa almuslimin, akakuja akakubaliana na Waislamu wakawaomba msamaha. Ala an yusallima alyahud aslihatahum, basi wakasema kwamba sisi tuko tayari kushusha silaha zetu, wayakhruju min almadina, na watoke katika mji wa Madina. Kwa hivyo vita hivi viliisha hivyo ya kwamba wao walitoa silaha zao wakaweka chini na wakatoka katika mji wa Madina. Waislamu wakashinda vita hivi vya pili kwa amani na bila kumwaga damu nyingi, isipokuwa ya sahaba huyu mtukufu aliyejitolea kuhifadhi heshima ya mwanamke wa Kiislamu. Hivi ndivyo vita vya pili ambavyo vilipiganwa katika Uislamu, na kuna vita vingine ambavyo tutakuja kuvijadili insha Allah katika darasa zetu zitakazofuatia. Kufikia hapa sina la ziada kwa sababu muda umeshatupa kisogo, ila kukwambia assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wala afwa minkum.
Masomo ya Tarikh, Historia, sehemu ya 11. Vita vya Badr. Chanzo kikubwa cha vita vya Badr kilikuwa ni Waislamu kurudisha mali zao kutoka kwa mushirikini. Idadi ya waumini ilikuwa 313 na idadi ya mushirikin ilikuwa 950. Kwa hali hiyo bado ushindi ulikuwa ni wa waumini. Vita vya Kainuka vilitokana na Mayahudi kumkosea heshima mwanamke wa Kiislamu. Ilibidi Waislamu wasimame kupigana na kisha Waislamu wakapata ushindi bila kumwaga damu.